Lakini pia tunakuona Dr. Kumbuka unajitoa sana. Lakini pia tumeona hata pia mastaa wengine kama wakina Gigi wanalalamika kwamba fulani hajaja kwenye birthday yangu. Hivi unachukuliaje labda wewe umeenda kwenye birthday ama shughuli ya rafiki ya star mwenzako afu mwingine hajaibuka kwenye shughuli yako?
Kwanza inaitwa toka utokewe. Cha kwanza toka utokewe. Cha pili, mastaa wengi wanapenda sehemu yenye vitu hano hano, hano there. Ukimwita yeye kwenye jambo la kawaida haji. Unaweza kuwa star lakini usiwe na uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama mastaa wengine wanavyofanya au kama Mr. Endo anavyofanya hapa. Lakini mastaa wamependa sehemu ya nini? Baadhi yao, sio wote, wanapenda sehemu ya kitonga. Sio wao tu, hata mimi. Mimi nishafanya party zangu nyingi. Sawa, haji star.
Kuja.
Lakini mimi nina kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe star tosha, najiaminigi. Yaani naweza nikapeleka content mimi mwenyewe peke yangu. Ndio nachojiaminigi. Alafu pili, hata mastaa ya sehemu sio watunzaji. Lakini ukiwata ndugu zako wa Uswahilini wanatunza kwa sababu watafanya nini? Kuonekana star aje anywe ale, akitoka hapo apate content aondoke akaposti kesho. Mimi nimekutuma ukaposti. Si bwana mke kali aje hapa, bwana mke Eric Media aje hapa. Lakini ndio hicho sababu kubwa inayofanya mastaa washindwe kwenda shughuli za watu. Wanaangalia na nani afanye shughuli, nani ana uwezo gani. Mwenzangu mimi wewe ndo nanili gobo la nkusweke, watu waoni. Waoni ndugu yangu, waoni. Una bia zako tatu. Wengine anakuja pale na kutia shoti. Na kunywa Hennessy, wewe umetoa mchango shilingi ngapi? Mchango katoa laki, na maana unajifidia Hennessy 120,000, unajifidia 120,000 kuongeze mimi. La kutoka utokewe.
Okay, sasa unaona kwamba hii ni nzuri katika kujenga mahusiano ya wasanii, kwa sababu sio kila msanii mwenye pesa nyingi ambaye anaweza kualika mastaa wenzake kuja kunywa Hennessy. Mwingine ana
Bwana nisikize mimi, watu wanaishi kinafiki, wazandiki wa ugali na siki, mimi sina mshipa haya. Watu wanaishi kinafiki mpaka wamsikie huyu fulani ndio wanaenda. Umesikia vizuri? Kuna mastaa hapo akialikwa kwa Diamond, hata kama hajaalikwa, asiposikia tu ananungunika kama vile kafiwa mama wake mzazi, aje kumzika kosa nauli. Lakini wewe mwalike wewe, tunawajua sisi. Hii na kile kwa Diamond unaweza ukanywa tu Fanta au Pepsi tu, lakini wakazizika. Unaona vizuri? Wewe unaelewa? Eh? Watu tu wanakaa karibu nini, wapiga picha nimeenda kwa Diamond, hatajaalikwa. Iko tayari akanywa Pepsi ya mililita 600 aka blow. Kwa hiyo ndio tunavyokuwa watu wanaangalia na nani ambaye anafanya nini, anakualika au anakuinvite kwenye event yake. Lakini mimi ni mtu ambaye kwanza mimi nakuambia ukweli, mimi hapa nilivyo ndugu zangu, uje usije unipunguzie jambo, kwa sababu mimi naangalia na mtu wa karibu. Mimi kujitoa kwangu ndio upendo, na naweza nikaja kwako nikaonekana kama vile kipanguso, dakika mbili kama nikaondoka. Iko hivyo.
Okay, turudi hapo hapo kwenye swala la kujitoa kwa mtu, alafu hata kama wewe asipokurudishia ile fadhila ambayo umemfanyia. Sasa hivi hapa juzi kati hapa kuna maneno sana kuhusiana na issue nzima ya Alikiba na Esha Buheti. Na Esha Buheti inasemekana kwamba alikuwa anajitoa sana kwa Alikiba, lakini Alikiba hakuonesha ile ushirikiano. Umeelewa kwamba wa kumsupport na yeye. Lakini pia sio Esha Buheti peke yake, hata Rayvanny pia ameweza kufunguka hilo kwamba mara ya kwanza alikuwa anamsupport Alikiba, lakini Alikiba msupport hata kumpost hata kwa nini. Wewe unadhani kuna ulazima wote ukiweza kumshabikia star au kumsupport star naye arudishe kwa kusupport kazi yako?
Nini maana ya kusapoti?
Si mapenzi yako.
Unajua no. Kuna muda mimi natukana kwenye peji yangu kisa fulani au wewe ni kusupport. Umesikia vizuri? Lazima utambue thamani yangu. Kuna watu wengine wafanye kazi mpaka walipwe. Lakini mimi nimekusupport unilipe shilingi 100 nyekundu. Ile peji yangu kuweka sura yako wewe mwenye uso kama kibatari cha kuuza miguu ya kuku, sio kama mimi nakupenda sana. Naweza nikaweka picha za mali mamangu mwanzo mwisho wa babangu. Unaona vizuri eh? Au naweza nikaweka picha ya kiwanja changu yenye minazi mingi, kama vile natungwa minazi ya madafu. Sio kukuweka wewe. Lazima ujue thamani yangu. Ndio maana hata Esha alichokuwa analalamika yuko okay. Simpingi, si mabaishi. Ifike time, mimi naongea sio mnafiki, ifike time lazima hata Ali ajue watu wake ambao anaenda nao sawa. Watu wako ambao wako active wanakukimbilia. Umwinyi uache Bagamoyo Alikiba. Mimi naongea Alikiba, umwinyi uache nini? Bagamoyo. Msamini anaye kusamini. Kuna muda unatukana matusi, kuna muda unakeberiwa, kuna muda unatukana matusi kwenye peji yako. Mama yako kama ndo kafa anatukana matusi, uko kaburini anazizima hivi.
Lakini hapo
Kisa tu kumshabikia nini? Kumshabikia star. Alafu wewe ndio jambo langu eti mtu mwingine anakuposti Insta story. Mimi uniposti Insta story wewe.
lakini pia Dr.
We.
Kumbuka hapo hapo wewe unavyomsupport star, pia hata wewe unapata fan base ya ile star wa yule star.
Ya nani? Ya nani? Fan base ya nani?
Mfano mtu unavyoanza, nazungumzia watu ambao wanaanza kusupport labda team fulani.
Sio unaanza, hamna mtu anayeanza ni msupport star anajulikana. Niambie nani wewe? Wote tunawasupport mastar tu, yaani tuna account zetu zinajulikana, ziko active. You know bro, usiniletee utopolo saa hizi. Wewe unaletea kitu gani? Unaletea makande kwa sanazi? Mtu unamsupport star kwa mapenzi yako alafu anakuambia nyongo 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 nyongo. Mimi unatukana matusi, unakebeiwa, unatolewa maneno ya dharau kisa kumsupport mtu. Kuna watu wengine wana magroup, wana matimu. Inakuja timu watu 400 wanakutukana mitusi, mama yako mzazi mwenyewe anatikisika hivi. Ukitoka pale matusi unafikia ubongo wote unakuwasha namna kama umeshonea wigi vile.
Afu unaongea mtu asikusupport, afu unakaa star anakupost Insta story eti happy birthday fulani.
Tumeona hata Gigi naye amelalamika hiyo.
Ndio inavyokuwa mastaa wengi wanafiki. Mimi naambia kitu kimoja jamani, mpende anayekupenda. Mimi biashara kumsupport star ishakufa na wakati. Mimi mwenyewe star.
Labda uamue tu.
Mimi mwenyewe star. Unaona vizuri? Naweza nikaja hapa nikachekesha watu na content yangu kwa nini ikaenda. Ushabikia mtu ambaye hata kwenye albamu hakuweki. Alafu kwenye msalaba atakutaja. Nakuuliza. Mimi balio sina, mimi ndio nilikwambia mimi sina team. Maisha yangu sio naishi sina team.
Lakini kizuri una support.
Ni cha nani?
Chochote labda cha msanii
Kibaya kizuri atakijua yeye na babake na mtungaji wake na producer wake na studio yake alorekodi. Mimi habari yangu na maisha yangu, watu wangu wasome, maisha yangu yaende yale. Sitaki timu yoyote kwa sababu wanafiki.
Kumbuka wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unamshabikia sana Harmonize.
Usinitajie samani.
Harmonize. Na kumekuwa na ligi sana ambayo inazungumza na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize show zake kule Marekani hajazi. Diamond ameenda hivi karibuni na zimeonyeshwa clip kwamba Diamond anaonekana anajaza sana. Pengine hizi ligi za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, maana ni mastaa ambao pia wanatoka nchi moja. Harmonize ametoka Tanzania, Diamond ametoka Tanzania. Unachukuliaje kama shabiki wa muziki?
Mimi kwanza kitu kimoja ambacho kipo, mimi nampongeza Harmonize kwa kufanya kitu kizuri, hata kama akienda akifanya show kuna watu watatu. Hajasimama Harmonize, amesimama Tanzania, msanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. So ukizungumzia brand ya Diamond, Diamond tayari ameshakuwa full complete. You know bro, Diamond ameshakuwa tayari sasa hivi mpaka ameshinda tuzo za juzi za nini hizi? Ameshinda tuzo za nini juzi? No jamani hizi. Za nini? Sio za ya, unaona vizuri inaitwa nini? Afrima tu, Free tu, I don't know. Unaona vizuri. Sasa leo usimsengozie Harmonize. Harmonize ni kizazi cha Diamond, unajua vizuri, lakini mimi ninachofurahi anaonesha upawa wake. Niambie, msanii gani ukiacha Diamond ameenda kufanya show Marekani? Nitajie wewe. Si mnasema Harmonize kajaza watu watano? Nitajie wewe msanii gani ambaye ameenda Marekani ameenda kufanya show ambayo kama anaifanya Harmonize. Kama wajaishia Kiparang'anda, Kisemvule, kutoka hapo Mkulanga. Marekani sio mchezo ndugu yangu. Na sasa hivi tuko kwenye wimbi la corona, COVID. Nchi ile ina ukea, unaangalia ina ile secure nzuri. Kwa lazima hata kama wameingia watu watano, wamelipa kiingilio tofauti na cha elfu kumi kumi, tofauti na zeda laki laki, wamelipa tu dola zao. Mimi ninachoona ni vema amepeperusha bendera nini ya Tanzania. No judge.
Watu ila hapa lingine, lakini kuna clip imesambaa sana leo ya Diamond ikimuonyesha yuko kwenye duka la saa kule Marekani ya Million Steam.
Ananunua saa ya milioni 69.
Watu wakawa wanasema kwamba Diamond amenunua saa ya gharama inazidi mpaka magari ya mastaa wa Tanzania.
Ya kwanza yake gari yangu. Ndio. Ya kwanza gari yangu.
Ni kweli?
Unaona vizuri inazidi. Na sifa moja ndio Diamond anatakiwa Diamond. Tena mimi nimwambie Diamond sio kununua saa milioni 69, nunua saa hata milioni 800. Wewe msanii unafanya show nje una hela. Unaona vizuri? Wakina Jay-Z unaona vizuri watu wanavaa zile saa. Unaona vizuri kina Jay-Z ndio wanavaa zile saa. Acha kuvaa saa za mtaa wa Kongo na Arusha. Zile ndo hadhi yake Diamond kuvaa saa milioni 69 dollars. No Tanzania shilling money.
Unazungumzia mastaa wa Bongo wanavaa saa za Bongo?
Nani wote wanavaa mtaa wa Kongo sawa? Nani? Nitajie nani anavaa saa ya milioni 69? Nyuma milioni 69 hana star Bongo. Akavaa saa milioni 69. Kwa hiyo Diamond ameshafikia tai, amefikia ile muda kwamba anavaa ile saa kulingana na hadhi yake. Unapomzungumzia Tanzania, unapomzungumzia Diamond ana impact yake, ana feedback yake, ni mtu mkubwa by the way. Kwa ana haki ya kuvaa, hata angevaa saa milioni 100 ana haki. Na anafanya show na hela anayo.
nashukuru sana.
Ndio hivyo, mtulie kama moja. Kumbuka the brand anaongea, mtulie kama moja. Upo Roja? Lazima muelewe, mjue kutofautisha. Lazima mjue kutofautisha. Wewe niambie saa Diamond utaki. Sio kila Diamond, kiatu cha Diamond wewe una. Wewe hapo. Na baba yako kaburi cha jeshi.
Uhakika? Una uhakika?
Wewe baba yako makifaru cha jeshi, wewe saa Diamond una. Ile laba moja Diamond bei yake wewe ndio unakula miezi mitatu.
Una uhakika?
Sema. Unacho?
Mastaa wa Bongo akikuona unaongea maneno
Thubutu wana nini wakina Marojo kunuka tope bwana wewe wana nini? Mimi kwa kutajia masaa ambao mastaa ambao wanavaa vitu vya maana Bongo hii. Sawa. Wa kwanza yake Diamond. Wa pili mdogo wangu Dogo Janji.
Wacho. Jamani, tunaomba tutoe tangazo maalumu.
Mimi nakwambia watu ambao hawavai fekelo.
Wana
janja.
Dogo Janji.
mazoezi wote tukae meza upande wa kutoka kushoto.
Kwa wasanii wa kiume. Sawa vizuri. Watatu unaweza kumweka Konde Boy.
Wana mazoezi wote tukakae upande wa kushoto.
Sawa. Umesikia vizuri eh?
Upande huu wanakuja kukaa wageni waalikwa tu.
Wa nne naweza nikamweka damu yangu. Umesikia vizuri? Anaitwa Fans Masauti tajiri.
Wana mazoezi tunaomba tukakae kule.
Fans Masauti tajiri.
Hii meza hii tunaomba wageni waalikwa.
Fans Masauti. Unaona vizuri? Watano namweka Jux.
Tunaomba mtulie lazi kidogo na mazoezi.
Sasa Janja na Jux mbona vitu vili tofauti?
Tunataka tangazo ili tuwatangazie.
Wapi na wapi wewe dogo Janja anavaa wewe. Dogo Janja anakula bata wewe, niuze mimi nilokuwa naye Arusha. Achana na wasanii ambao wanakula guest 35,000 wewe.
1 2.
Dogo Janja anaishi wewe.